Karibu Tuzo Online.
Sio uwanja wa Benjamin Mkapa, ni uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini hawa ambao unawatazama ni makomando, walinzi, wataalamu. Hawa wapo kwa ajili ya kuhakikisha wachezaji wa Yanga wanapowasili hapa wapo salama. Wamejipanga kwa ajili ya kuwalinda wachezaji na tunawapokea Dar es Salaam Young Africans, kikosi chao kikiwa kinawasili hapa kutokea Algeria ambako walipokea kichapo cha mabao 2-0 dhidi ya MC Alger. Wanarejea nyumbani kisha wataondoka tena kuelekea kule Kongo kuivaa TP Mazembe ambayo hapo jana pia imepokea kichapo cha mabao 2-1 dhidi ya Al Hilal kule Mauritania. Karibu sana, hii ni Tuzo Online, mimi ni Zamoni Mbwale, ni kuoneshe na utazame namna ambavyo kikosi cha wananchi chini ya ulinzi mkali wa makomando hawa wakiwa wamesimama hapo na wanawasili nyumbani baada ya kile ambacho wamekivuna kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kule Algeria. Na hivi ndivyo ambavyo wachezaji wa Yanga wanaanza kutoka. Jonas Gerard Mkude yeye anawakwepa makomando, anapita pembeni kabisa huyo na kuwa mchezaji wa kwanza kuwasili hapa airport na kutoka humo ndani na kikosi cha Yanga. Farid Mussa Maliki, nyota mwingine wa kikosi cha Yanga, na hapo na tazama wachezaji wengi wa Yanga baada ya kuwasili hapa wanakuwa na usafiri wao binafsi. Unaona hapo Farid Mussa akiwa anasindikizwa na ulinzi wa komando huyo wa Yanga. Khalid Aucho pamoja na Kennedy Musonda ni marafiki sana hawa. Mara nyingi wanakuwa pamoja kwenye matukio mbalimbali wanapoondoka, wakiwa kambini mara nyingi sana unapomwona Khalid Aucho lazima umuone pia Kennedy Musonda. Khalid Aucho hakucheza mchezo wa kule Algeria, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa sehemu ya wale ambao wapo sabu na pengine majeraha yake yamepona. Na Mwamba wa Lusaka pia huyu hapo, unaona hapo madereva taksi hao wakiwa kazini nao. Na Mwamba wa Lusaka huyu hapa Clatous Chota Chama. Stori kidogo na walinzi hao wa klabu ya Yanga. Kocha wa kikosi cha Yanga naye hataki kuongea chochote kabisa, kama ambavyo unatazama na walinzi wa Yanga wakiwa wanaendelea kuhakikisha ulinzi wa kutosha, wakisema msubirini Ali, msubirini Ali. Kocha wa kikosi cha Yanga kwenye ulinzi mkali kweli kweli, mabodyguard hawataki aongee chochote kile. Kocha Sead Ramovic, German Machine. Kwa mbali anatoka Duke Abuya, kiungo pengine ambaye kwa kiasi fulani aliwafanya wananchi wasahau kutokuwepo kwa Khalid Aucho. Amecheza kwenye eneo la katikati kwa uzuri kwelikweli, akisaidia klabu ya Yanga hasa kipindi cha kwanza kule Algeria. Amekuwa na wakati mzuri pia hata akicheza hapa nyumbani kwenye ligi dhidi ya Namungo alikuwa kwenye kiwango bora sana Duke Abuya, nyota huyu kutokea kule nchini Kenya, na alikuwa akicheza katika kikosi cha Singida msimu uliopita, lakini kwa hivi sasa yupo na Dar es Salaam Young Africans. Hapo anasubiri kupata pengine confirmation ya usafiri ambao anataka kuutumia, na unaona hapo ambia mabodyguard wanarudi kwenda kule ambako anapaswa kwenda kwa ajili ya usafiri wake wa kumpeleka kule ambako anapaswa kwenda baada ya kurejea hapa. Ibrahim Bacca huyu hapo beki kitasa pamoja na Shehan, nyota wa kikosi cha Yanga, hao wakiwa wanawasili hapa wakitokea kule ALGERIA. Na unaona makomando wa Yanga wapo kazini kweli kweli kuhakikisha wachezaji hao Prince Mpumelelo Dube mwana mfalme pamoja na Nickson Kibabage, nyota wengine wa kikosi cha Yanga wakiendelea kutoka hapo, na ulinzi kama ambavyo unatazama hapo ukiwa wanaendelea kuwasili chini ya ulinzi mkali kweli kweli. Mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube mara kadhaa sasa hivi amekuwa anaanzia benchi tofauti na ilivyokuwa kwa Gamondi. Sehemu ya makocha wa Young Africans pia hapo unaona naye akiwa na wasili na makomando hataki masihala kweli kweli. Na huyu ni Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Boka wakiwa wanawasili hapo, wanapokewa na wanapewa walinzi wao wa kuwasindikiza kuelekea lilipo basi la Dar es Salaam Young Africans, wakiendelea kuwasili hapa wachezaji wakiwa wanatoka kule ALGERIA ambako Pacome Zouzoua kama kawaida yake na kofia yake nyekundu ambaye ilizua gumzo hapo katikati, lakini mwamba anaendelea na kofia yake nyekundu, lakini pia Yao Kouassi Yao beki namba 2 wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans huyu hapa hajaanza vizuri msimu huu, lakini Pacome Zouzoua akiwa anasindikizwa. Nilikuwa nakujuza kwamba kofia yake hii nyekundu ilikuwa gumzo kweli kweli wakati wanaondoka, ukizingatia rangi za Yanga na namna ambavyo huwa hawapendi kabisa rangi nyekundu, lakini mwamba huyu hapa Pacome Zouzoua akiwa anaelekea kwenye usafiri wake akiwa anasindikizwa na mabodyguard hawa wa klabu ya Yanga kama ambavyo unaendelea kushuhudia hapo.